Is KTN News.
Huduma za ushauri na saikolojia zimeletwa kwako na SCPS.
Hii kitu atakana ichezwe mwisho.
Na mtazamaji, shukran kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kimasomaso. Basi tunazungumzia majukumu ya wazazi, wazazi ambao wamekwepa majukumu yao wakati huu ambapo watoto wako nyumbani kwenye likizo ndefu, likizo ya miezi miwili. Na sasa hivi tunaye hapa Yakub ambaye ana shule ya kuwafunza watoto talanta. Anahakikisha kwamba wakati ambapo watoto hawako shule wana kitu ambacho wanakifanya. Tunao wanafunzi hapa, Mustafa Abdul na Helen Atieno, wataweza kutuambia sasa wanafanya nini. Naona kidogo wanakaa, ni shule gani unasoma bana?
KU.
Helen, acha nianze na wewe. Karibu sana kwenye studio.
Asante.
Wewe ni mwanafunzi wa shule gani?
Niko KU second year.
Ah, uko chuo kikuu?
Yeah.
Haya basi tuambie.
Niko second year, nafanya public policy and administration.
Unafanya so? Naam.
Ni about politics, siasa, law.
Yaani wewe mwanasheria hivi umevaa hivi?
Mi ni msanii. I'm a rapper.
Msanii yupi? Aha.
I'm a rapper. Tuko kwa crew inaitwa Street Theatre Family under Jafar.
Naam.
Na hiyo ndo imetumenta since tumalize form 4 to this time. Na ni poa cause sanaa inalipa na ni must ilipe.
Mimi nasikia tu unanichekesha. Kwa nini haukufanya usanii ama sanaa kwenye chuo kikuu? Mbona ukaamua kuwa mwanasheria? Itakuwaje utakuwa unaenda mahakamani alafu kidogo umetoka una rap rap kidogo ama utasahau rap mahakamani, itakuwaje?
Hapana, unajua unafaa kuinteract na watu so that ujue vitu wasee wanapenda na vitu hawapendi, so that hata hiyo time nataka kuapply politics already najua kenye wasee wanataka, na hakuna vile ningefanya music. Brother yangu mkubwa anafanya music, so hakuna vile si wote tungefanya music.
Kwa nini? Kwa sababu kama unapenda music, haijalishi kama familia yote inapenda music. Mbona ulilazimishwa kwanza kufanya sheria?
No, hapana. As in,
Lakini ukimaliza shule utafanya nini? Kwa itakuwa vigumu sana kupata wakati wa kufanya vyote.
yeah, ni ukweli.
Kwa sababu mimi nikikuona naona msanii.
Na hiyo ndio shida kidogo iliyoko Kenya leo, ya kwamba utafiti uliofanywa na Psychometric Association of Kenya unaonyesha kwamba asilimia 85 ya Wakenya wanafanya kazi zile ambazo sizo walizosomea kufanya, na inaleta mtafaruku mkubwa sana katika nchi, maana productivity inakuwa hakuna, ule utekelezaji wa kuzalisha katika nchi ya Kenya unakuwa hakuna, maana kwa watu wengi walienda chuo kikuu kusoma kitu fulani ama college kwenda kusoma kitu fulani, lakini ile kazi wanayoifanya leo ni tofauti kabisa na ile waliosomea.
Naam. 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 Naam, kweli kabisa. Pengine tuzungumze na Abdul. Uko katika darasa la ngapi ama kidato cha ngapi ama mwaka upi katika chuo kikuu?
Okay, mi naitwa Mustafa, niko Parklands Boys, bado mi mwanafunzi na mi kidato cha nne kwa sasa na
Kidato cha ngapi? Naam.
Ndio naenda sasa
Umemaliza mtihani ama unakaribia kumaliza?
ndo naenda kufanya.
Mtihani umekuwaje?
Mtihani iko tu sawa,
Ama umepiga chenga kidogo?
iko tu sawa.
Alafu wewe unashiriki pia, wewe ni msanii ama wewe ni mwanasoka ama wewe unafanya nini chini ya Jafar?
Chini ya Jafar mi ni mwanasoka na ndio katika chini yake, tuko katika chini yake, lakini yeye ni kama mentor kwetu. Ndio.
Ungependa kufanya nini ukiwa mtu mzima ama ukiingia kwenye chuo kikuu?
Nikiwa mtu mzima nataka kuwa lawyer na
Na soka utaiacha?
hiyo kwa damu,
Itakuwaje lawyer anacheza mpira kwenye Harambee Stars alafu Jumatatu ukihitajika kufanya training uko kotini, itakuwaje?
kotini.
Utaweza?
kujimudu tu.
Kweli?
Ndio.
Sam, karibu sana kwenye kipindi cha Kimasomaso.
Asante.
Mwambie hata Olunga ni engineer na yuko zake studio napiga ngoma.
Ndio.
Naam.
Yeah.
Jafar, mbona uliamua kuwasaidia vijana kukuza talanta?
Niliamua kusaidia vijana kukuza talanta kulingana na ile maisha niliyopitia mimi. Maanake mimi husema kila siku ile talanta niliyokuwa nayo ningepata mtu angenishika mkono, sasa ningekuwa mbali ama ningekuwa mtu fulani yani.
Ulikuwa na talanta ipi wewe?
Mimi nilikuwa bondia na nilikuwa nikicheza pia mpira.
Unaona ni mdogo sana bondia bana. Unarusha ngumi mtu anaweza anguka.
Sasa alikuwa anapiga anaita lightweight.
Ina maweti zake. Mimi sasa ona kama huyu hapa.
Huyu ni lightweight.
Ona kama huyu sasa mimi nikaa naye hapa hivi namkalisha chini.
Naam. Ah, hapana bana.
Akiamua hii mwili tu sinakwambia.
Unajua lakini si wanapima uzito kwa sababu wewe huwezi kuweka kwenye ring na yeah.
Si ndio kwa ring
Huwezi kuwekwa na mimi. Mimi ni heavyweight
wanapima uzito, lakini kwa street huyu sasa mimi kwangu atambi.
Usijidanganye bana, utaumizwa.
Akiamu, sinakwambia.
Haya Jehova.
Nampiga kitu kitechnical unajua?
Sawa.
Ni sasa
Tuambie basi imekuwaje, umefaidi watoto wangapi, changamoto ambazo umepitia kwa sababu muda wetu kidogo unasonga.
okay, mimi nimepitia changamoto kibao ambazo zingine siwezi zisema hapa, but nimepitia maisha. Mimi kama mimi husema mimi na degree ya doctorate kwa sababu ile maisha nimepitia, yani mimi
Doctology in what?
yani mimi nimehitimu kwa maisha yani.
in life.
Problems of life.
Nimehitimu kwa maisha yani, ushaona eh.
No.
Sasa unapata kama huyu kesi yake alipokuwa huyu alikuwa anastahili kuingia form 1, alikuwa ana mbele wala nyuma nini na nini.
Naam.
Mzazi wake anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi ya nyumba, babake yani yuko tu, ushaona alafu alikuwa mchezaji mzuri. Nikapata story yake, nikaanza kumfuatilizia, nikaona kweli anaweza.
Naam.
Nikamchukua nikaenda nikamshikanisha na kuna shirika fulani inajiita Rose of Sharon.
Naam.
Rose of Sharon wakapata kumsaidia. Sasa hivi mwaka wa 4 mpaka sasa hivi ako kidato cha 4 na yuacheza mpira.
Naam. Unawatoza pesa ngapi?
Siwatozi pesa yote.
Na unatoa wapi pesa ya kuweza kuendesha kila kitu, usanii, mwenye anaimba aimbe, mwenye soka acheze, sijui nini afanye nini, ufadhili.
Mimi mfanya biashara, mimi nauza makaa, nauza mbuzi, nauza kuku.
Naam. Naam.
Nimeanza biashara nyingine pia nauza wachezaji. Kama juzi nimekuwa nje, nimekuja jana, nimefika jana, na kuna wachezaji nataka kupeleka Sundowns, wengine Ajax Cape Town. Yeah, so hiyo ndio biashara ninayofanya. Alafu kuna kisako nilianza mtaani inajiita Kimbia, Kibra Lindi Sacco. Kibra Lindi Sacco kuna mapeni huwa napata pale kidogo nini ndio napata na kusaidia nao watu mtaani vitu kama hizo.
Wazazi wanapokea vipi huduma ambayo unawapa ya kuketi na watoto wao? Kwa sababu wakati mwingi kama Abdul na Ellen hawako nyumbani, wako na wewe na pengine muda wao wanautumia vizuri. Je, ni changamoto zipi ambazo wazazi pengine wamezungumza na wewe, umesema umezipitia na umewasaidia sana?
Wazazi wana appreciate kwa kweli, wana appreciate kulingana mtoto asikuwe nyumbani kwa mahali pengine, ni heri akuwe pale ambapo mzazi anajua mtoto yuko pale, ushaona.
Naam.
But kuna wengine wale huwa appreciate, unajua wana criticize siku zote, siku zote unajua as in siku zote hata wewe ulivyokuwa uko hapa, kuna wale hawapendelei, kuna wale wana criticize, hawana ule pale hawezi nini na vitu kama ushaona, ni vitu pia napitia mtaani, but wengi wazazi wana appreciate.
Hawajali.
Kama sasa niko na shule kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 5, la 4, mwaka ujao naenda darasa la 5, ina watoto 266.
Naam. Naam.
Ona kama wangekuwa waniamini wangeleta wale watoto wao pale. Kwa hivyo wana appreciate, yeah.
Kweli kabisa. Pengine Ellen, naweza sasa nikuulize, je, wazazi wanawapa muda nyinyi kama watoto?
Yeah, mi ka babangu yeye hunipea time. Ka if I have anything to discuss with him, he's always there. Siwezi sema ni msee hanipei time.
Abdul, wazazi wanakupatia time ambayo unahitaji kwao ama wako busy sana wanakutafutia pesa, wanakutafutia karo na mahitaji mengine?
Na kwangu siwezi sema mi hupatiwa hiyo time sana, lakini yeah, hiyo kidogo.
Unajua nyinyi hamwezi sema hawapatii time kwa sababu mkisema hivyo mtajua venye mtaenda mkitoka hapa. Lazima ulienda kwa TV ukasema hivi, lakini generally I know.
Ulituaibisha.
Wamefurahia, umesema mtoto wangu kwa TV alafu kidogo unasema ai baba hatupi time.
Umenibwaga Kenya nzima.
Anyway, miezi miwili ya likizo ambayo wanafunzi wamepewa. Najua umekuwa ukifanya mtihani, but wewe ni kama mwanafunzi kama wale wengine. Unaona kama inafaa ama haifai? Holiday ya 2 months watu wakae tu nyumbani. Kuna kuboeka kidogo ama ni sawa tu?
Kwangu si sawa kwa sababu kama pale mtaani kuna vijana wengi ambao wameharibika kusema ukweli, na ingekuwa kama likizo ingekuwa fupi, at least kuna vitu ambao tunge avoid, unaona, kama kutumia mihadarati.
Kwa nini?
So hiyo mwezi 2 Ni mingi sana.
Kwa nini unaona kwamba unaweza kutumia mihadarati, kwamba wewe huwezi kuwasaidia wale vijana wengine waepukane na mihadarati kwa sababu wewe umesaidiwa kupitia shirika lake kuwa kijana bora? Unaona kwamba wao ndo wanaweza kukuathiri wewe?
Ama Dan, kwa nini hawa watoto wasiwasaidie wazazi kufanya kazi za nyumbani? Mbona waingilie mihadarati? Tatizo ni lipi?
Wajua kitu ya kwanza mtoto kufanya kazi ya nyumbani, najua kuna tofauti ya mtaani na suburbs. Ushaona? Pale maisha mtaani bwana, mtoto mdogo ashajua hela. Itakuwa vipi akuja msaidie mtoto mama yake pale nyumbani, na yeye mwenyewe anataka kutafuta hela, labda kwenda kuangalia mpira ama kwenda kucheza PlayStation ama kwenda kufanya mambo fulani, ushaona? Sasa inakuwa ni vigumu sana kwake kufanya nini? Kufanya kazi za nyumbani. Baadhi yao wao hufanya, but sio wote watakaweza kufanya, maanake mtaani watoto washajua hela kulingana na ile maisha. Ndio kwa maana mimi nakwambia mimi nimehitimu kimaisha. Ni sana wale watoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto ule ametoka suburbs, mtoto wa miaka 6 wa mtaani ana akili kuliko ule mtoto wa miaka 15 ule ambaye ametoka suburbs, ushaona? Kwa hivyo ni vigumu yani wale watoto kwa control sio rahisi.
Lakini Abdul, ukisema kwamba watoto wasalie shuleni, hata wakikuja nyumbani wiki moja, mbona unaona kama hawatatumia mihadarati? Na vile alivyokuuliza, kwa nini? Ni nini nawapeleka vijana, kama sasa wewe ni kijana, ni nini nawasababisha vijana kutaka sana kujihusisha na mambo ya mihadarati na hata uhalifu? Kama kuna kijana wa kidato cha tatu alishikwa hapa kwa wizi wa kimabavu, kwa nini?
Inategemea maisha, inategemea jinsi mtu alivyolelewa, alafu pia inategemea pahali mtu anapotoka. So wapata kama kule tuseme mtaa wa Kibera, utapata kijana kama mimi najitegemea mimi mwenyewe, unaona? So inabidi hiyo kujitafutia inafanya mpaka si wenyewe tunaingia kwa crime, hivyo tu.
Naam. Hello.
I think ni unajua mayouths wengi they want to be the same, wanataka wafanane. So mi nikiona huyu akona phone na mi sina, hata kama tuko high school sisi wote, nitataka sana to have that phone yenye pia yako nayo so that we tukuwa on the same level. Wakija shuleni they're like, "Hey, uliwatch sijui nini, uliingia Twitter, sijui YouTube," na mi hapo sijijui, hata sijui hizo ni nini.
Sasa hutaki kubaki nyuma, pia pressure.
Kuna watu wako hivyo.
Unataka kuonekana pia wewe ni babi, si ndio?
We ni mshamba, ujijui.
Si ndio? Dan, unaweza ingilia hapo. Kwa nini?
Hii yote inakuja kwa sababu wazazi hawachukui nafasi ya kuweza kuwakuza watoto wao.
Na kuelezea.
Wazazi wenyewe wametekwa katika hiyo hiyo shida. Wao wazazi wenyewe wako katika hayo mashindano ya hizo iPhone na Samsung. Sasa watoto nao unaona sembuse watoto wenyewe kuingia, kwa sababu wazazi wenyewe wako katika hiyo shida.
Naam.
Anataka pengine mwingine amemwona mwenzake na gari hili, yeye pia anataka apeleke gari hilo. Anaona mwenzake anavaa nguo hii, yeye pia anataka avae nguo. Sasa hawezi kuja kumleta mtoto wake katika ile hali ya kuelewa ya kwamba competition ama mashindano maishani, mwanangu, unatakana kuwa nayo ni yako wewe mwenyewe. Shindana na nafsi yako, ishinde nafsi yako. Ukiona watu wanaingia katika hali mbaya, jaribu kuangalia hii itanipeleka wapi. Kama Yafara anataka kuwa lawyer, anaona watu wanatumia mihadarati, nani hapa tayari yuko katika Helen yuko college tayari. Unaangalia unaona wenzako wanaenda kuheng, wanakunywa, unaangalia mimi nataka niwe mtu fulani maishani. Ikiwa nitaingilia maisha haya miaka 5 inayokuja, nitaweza kuachieve ile ndoto yangu ama itakuwa shida, ghadhabu, nitajipata katika hali nyingine mbaya. Sasa watoto wakikuzwa katika njia ya kujishindia, kushinda nafsi zao na kushindana nao wenyewe badala ya kushindana na watu wengine na kujifananisha na watu wengine, inawasaidia hawa watoto kuweza kuendelea katika njia inayostahili. Na hivyo hata mimi ndio ninavyoambia watoto wangu wadogo ya kwamba hata kule shuleni ukiwa utakuwa namba 1, kumbuka ya kwamba haushindani na mtu mwingine yoyote, unashindana na wewe mwenyewe.
Naam.
Ikiwa utakuwa namba 4 next time, wewe mwenyewe fanya bidii, jua jinsi gani utaweza kufanya nini, kubadilika ama kujibadilishia maksi zako uweze kufika katika kiwango chengine. Maanake dunia ya leo ni dunia ya mbio, dunia ya mishemishe, dunia ya watu kufananishana, dunia ya mashindano mengi. Sasa unaweza kushindana na watu mpaka ukachanganyikiwa, upotee huko ndani ya mashindano na ujisahau wewe mwenyewe.
Na ndio shida kubwa iliyoko leo Mary, unapata ya kwamba watu wengi hawajijui wao ni kina nani.
Naam.
Swali gumu ambalo mimi nimeuliza katika mafundisho yangu ya ulumbi na uongozi, nimeuliza hata watu ambao wako na shahada ya uzamili na uzamifu, wewe ni nani?
Naam.
Who are you? Watu wameshindwa kujibu. Mtu anasema mimi ni mwanasheria, mimi ni injinia, mimi ni daktari. Hivyo ni vitu unavyofanya. Mimi ni mfanyabiashara, hivyo ni vitu unavyofanya, lakini wewe mwenyewe vitu vyote vikiondolewa, wewe unabaki kuwa nani?
Naam.
Watu hawajijui. Hiyo ndio shida kubwa tulionayo.
Kweli kabisa. Naam, basi tutarejea kwake Bi Kifimbo kwa dakika kama moja hivi. Bi Kifimbo, umewasikiliza wanafunzi ambapo wameweza kusema, hasa wamegusia peer pressure ambayo inawafanya pengine wanajihusisha na mambo mabaya. Akienda shule namwambia niko kwenye Twitter, niko kwenye FaceTime, sijui Instagram, halafu inawafanya wajihusishe katika mambo ambayo hayafai, pengine kupata vidude hivi ambavyo watatumia. Je, utawashauri vipi watoto ambao wako shule ambao kidogo wanapatikana katika huu mtego wa peer pressure? Dakika moja tu Bi Kifimbo, muda wetu unasonga.
Unajua Kilobi, wazazi wao pia wakae chini nao waongeleshe.
Naam.
Huwezi kuishi kwa hii maisha unasema uko na pressure kwa sababu ya kuwa na vitu vya dunia. Wewe unafaa ujue hapa mbeleni utakuwa vipi. Kama unataka kubishana saa hizi mambo ya simu, mambo ya iPad vile wenyewe wamesema, atumemwona mwenzako anavuta sigara pia unataka kuvuta sigara, utaishi maisha gani? Jiangalie, ujiulize, hii ni miaka nikimaliza skuli nitakuwa nani? Hapa mbeleni nitakuwa vipi? Maisha yangu yatakuwa vipi? Kama unategemea wazazi wako, hebu jiulize, bahati mbaya Mwenyezi Mungu akileta wazazi wako, utaishi vipi? Maanake wazazi wengi hawajawafundisha watoto wao kujitegemea, wamezoeshwa kupewa, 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 kupewa. Na ukishamzoesha mtoto wako kupewa, kupewa, je, ukiondoka hapo mbele atakaa vipi? Mambo ya pressure wachana nayo, ishi kuliko vile uko. Don't live beyond your limits. Vile vile watu wanasema, oh, babangu ako na hii, wacha niishi hivi kwa sababu hana, wacha nifanye hivi ndio nipate hivi. Usiishi hivyo, ishi kwa sababu mzazi wako amekulipia hela usome, soma umalize, ukipata kazi starehe utafanya. Mimi huwa naambia watoto wangu starehe haiishi, tuliipata na bado tutaiwacha. Kwa hivyo wache kusema mambo ya pressure. Jithamini, jipende na ujue we ni mtu nani, we ni nani kwa hii dunia. Ujiulize hapo mbeleni utakuwa vipi. Maanake ukisema unataka kuishi na pressure vile dada amesema, utaishi vipi? Maanake ukimbizana unaona mwenzako anakunywa pombe, unataka pombe. Ukimwona anavuta sigara, unataka sigara. Umejua hiyo hela ametoa wapi? Pengine amefanya ukahaba, alafu mwenyewe uanze kufanya ukahaba ndio uweze kujipatia hiyo raha ya hizo vitu za dunia. Na mwanzo sigara ina madhara, pombe ina madhara, itakufaidi nini? Jiulize, hili jambo nikilifanya linanifaidi nini kama nani binafsi? Hiyo ndio ushauri wangu nitawapatia hao vijana.
Naam, asante sana Bi Kifimbo. Pengine kidogo ukitueleza kwa sekunde 30, mwelekezi wangu, sijui kama uko na kimbwanga cha leo. Iwapo una kimbwanga cha leo upate kutuletea kidogo, ukifunga tu sekunde 30.
Mimi nitakavyosema ni kwamba wazazi wana majukumu makubwa sana ya kuweza kuwalea watoto wao jinsi inavyohitajika, na kama wao hawajui ama hawana ujuzi, ni vizuri kutafuta ushauri na saa wa kuwawezesha wao kuelewa jinsi gani ya kukuza watoto katika njia zinazofaa. Maana dunia ina mchanga, watu wamechanganyikiwa. Na wazazi pia unaweza kuwa unawalaumu, kumbe hawajui.
Naam.
Unajua kile usichokijua hakiwezi kukusaidia.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri wao watafute usaidizi wa kuwawezesha wao kuelewa jinsi gani ya kukabiliana na changamoto za karne ya 21 katika malezi, ili waweze kusonga katika kiwango cha elimu.
Naam. Naam, asante sana, asante sana. Basi mtazamaji, tunakomea hapo. Shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye makala haya ya Kimasomaso. Mjadala unaendelea katika mitandao ambapo leo tulikuuliza kama wazazi wametelekeza majukumu yao, waweza endeleza mjadala huo. Tukiondoka mtazamaji, tunakuachia vimbwanga vya leo. Jina langu ni Mary Kilobi, tukutane kwenye taarifa za KTN leo wikendi, na katika sehemu ya pili mtazamaji, tuna ngoma hapa kwenye studio, usiende mbali.